Wakulima wengi hukimbilia madukani kununua mbolea ya kisasa kufanyia shughuli zao za kilimo kwa nia ya kupata mazao tele. Wengi hawajagundua kuwa inawezekana wakajitengenezea mbolea ya kiasili pale pale shambani, mbolea inayowapa mazao tele na kuhakikishia mchango wao afya bora. Kutana na Shadrack Kahura, mkazi wa Mleche, Marama Central kule Butere, anayejitengenezea mbolea yake ya kiasili, yani compost manure, ili kuimarisha rutuba shambani mwake. Kipi kilimsukuma Shadrack katika kujitengenezea mbolea ya kiasili?
Kitu kilichonisukuma kabisa ni ile mavuno ya kukua kwa shamba. Alafu shamba ilikuwa na kwekwe, striga weed. So mahindi most ilikuwa inafika knee height, topic yake imefanya nini? Imeisha hivyo.
Shadrack anatuongoza katika mchakato mzima wa utengenezaji mbolea ya kiasili.
Kitu ya kwanza unaangalia location, utaiweka wapi? Most tunaiweka chini ya kivuli. Kama si kwa kivuli, chini ya miti, itabidi uitengenezee housing yake, isinyeshewe na mvua direct ama jua direct kuiwakia. Sasa ukishaitengenezea shelter, unachimba kidogo mchanga. Ukimaliza kuchimba, unamwagilia maji. Ukishamwagilia maji hapo mahali umechimba, unaweka vijiti vidogo vidogo kama hizi. Ukishamaliza kuviweka, unachukua dry matters. Hiyo tumesema vitu ya mahindi, ya miogo, soya, ya mandizi, any dry matters. Unakatakata in small pieces. Ukishamaliza kukata, unaiweka mara ya kwanza. Hiyo ndio unatangulia kuweka. Ukishaweka, ikifika knee height, unamwagilia maji. Ukimaliza hiyo dry matters kumwagilia maji, unakuja step 2, unachukua green. Hiyo ni matawi, tithonia, landani, hii weeds za kwa shamba. Ukishamaliza kuweka juu, unakuja unachukua manyua. Kama uko na ile manyua iko tayari, unawekelea. Kama una tayari, unachukua samadi ya ng'ombe, unawekelea hapo. Step 4, unakuja sasa na jivu hapo juu. Ukishamaliza kuwekelea jivu, unamwaga maji kidogo. Ukimaliza maji, unachukua sasa topsoil.
Mkulima atajuaje ikiwa mbolea yake inaendelea kuwa tayari?
Ukimaliza kukawa na mchanga, kuna kijiti utaweka, tunaita thermometer. Hiyo thermometer itakuwa inakusaidia kujua kama ina decompose ama bado. Na kudecompose tutapata at least imeanza kurudi chini. Ikikuwa warm na bado iko na ile unyevunyevu, unajua iko na enough water kwa hiyo compost na inaiva vizuri. Na ukipata kwa mfano, ukipata upate kwa hiyo kijiti kuna kitu kama chok chok na iko baridi, itabidi uadd maji kwa hiyo compost ama upindue.
Lakini ni kwa nini mkulima kumbatia mbolea hii ya kiasili shambani mwake?
Tukitumia mbolea asili, unapata ni njia moja ya kulisha mchanga. Juu unapata mchanga mwingi wetu wa Western, especially zone ya sugar belt, pH imeenda juu. So kurudisha pH kwa level inatakana, itabidi tutumie mbolea asili, which tunalisha mchanga na bado tunalisha chakula ile tumepanda ndani, na ina improve fertility ya soil. Kwa mfano, nina watoto kwa shule secondary wawili, mwingine amemaliza form 4 last year, akina amemaliza form 4 kama nimemsettle fee yote, ana balance, na hiyo imechangiwa na kukuwa na mavuno mazuri kwa shamba. Lakini hapo nyuma ilikuwa mtoto kwa kidogo unapata after 2 weeks amerudishwa nyumbani, na saizi ako shule ya boarding, which means education yake pia inarudi chini. Alafu pia ukiangalia imeboresha. Kwa mfano, nilikuwa na ng'ombe wa kienyeji, lakini baada ya kujifunza na kuboresha mavuno iliniweka ile motisha, ndio nikaendea sasa ng'ombe ya kizungu.
Kando na kuzalisha mbolea ya kiasili, Shadrack vilevile anatengeneza mbolea aina ya foliar feeds.
Natengeneza foliar feed kutumia earthworms. Unaweka kwa bin mahali. Hii material unatumia kwa mbolea kiasili, unaweka hapo, unakuja unaweka hiyo earthworms, zinakusaidia kuchanganya. Na ile maji utanyunyuzia juu ndio itajifiltrate ikue mbolea ya foliar.
Mbolea hii inakusaidiaje Shadrack?
Inanisaidia kwa kunyunyizia kwa shamba kama kuspray kwa matawi. Ya pili bado inanisaidia kama top dressing. Ya tatu bado ukispray kwa shamba kama kwa mboga inakusaidia kwa kupunguza wadudu.
Je, kuna changamoto zozote unakumbana nazo?
Usipo keep record utakumbuka kukupindua. Juu si nimesema after 1 month. So vile kwangu hapa ni mingi, lazima nikuwe na hizo record. Nijue hii nilipindua mwezi fulani, ile nitapindua mwezi fulani. Alafu pia inahitaji uvumilivu. Bila kuvumilia uta give up. Juu usipofuata hizo procedure zote utapata most utafika wakati wa kuvuna mbolea unapata bado ijakuwa tayari na maybe uko tayari kuanza kupanda. Kwa hivyo lazima ufuate tu procedure, usianze kuhepa zingine, Ndio hizo changamoto.
Kwa mkulima anayekumbana na uhaba wa rutuba shambani mwake, Shadrack anawasia kwako.
Ile kitu naweza himiza wakulima ni tusi give up, kwa sababu hiyo mbolea kiasili improve shamba immediately, lakini baada ya muda unapata sasa matokeo inaanza kuonekana. Kwa hivyo kila mkulima tafadhali akishajua umuhimu wa kupimiwa mchanga, vile mimi nilipimiwa ndio nikaanza kuwa na hiyo bidii ya kufanya nini, kuanza kutumia mbolea kiasili. Kwangu nashukuru kwa mafunzo kwa sababu imeimprove shamba. Naweza jivunia kwa sababu yield zimeimprove sana. Kabla nianze nilikuwa na harvest kwa hii shamba 2.5 bags za mahindi ya 90 kilos, na saa hizi niko proud kusema nime harvest 18 kwa same 2.5 acres.
Robert Ilukol, Kilimo Ajira, kwa hisani ya GIZ